Umeona Yesu alikuwa ameshahukumiwa kufa na alikuwa anajua anaenda kufa, lakini alikata rufaa mbinguni. Malaika alishuka kumtia nguvu kukabili hukumu iliyoko mbele yake. Kwa hiyo unaona Bwana Yesu, Biblia inasema hivi, kwa vile alivyokuwa katika kuomba, malaika akashuka kutokea mbinguni kumtia nguvu. Kwa nini? Hawa ni malaika ambao rufaa wanatumwa na Mungu, kwa sababu ile kesi ambayo alikuwa nayo Yesu ilikuwa ni nzito sana. Ilibidi aombe msaada kutokea makao makuu ya mbinguni ili Mungu ampe msaada. Biblia inasema hivi, malaika akashuka kutoka mbinguni kumtia nguvu. Yule ni Yesu alitiwa nguvu na malaika. Sikwambii kwamba malaika wanaweza kutia nguvu, anakutia nguvu ni Roho Mtakatifu. Lakini kuna nguvu ambayo unahitaji ya malaika ambao haujaelewa. Kumtia nguvu maana yake ni kuna nguvu. Lakini pia ambacho nilipata ufunuo hapo kwamba kuna nguvu za kimalaika ambazo unazihitaji wakati uko kwenye shida fulani. Kwa sababu Yesu alikuwa anahitaji nguvu ya malaika. Kuna aina nyingine ya vita hauwezi pigana wewe mwenyewe bila kuwa na nguvu ya malaika. Basi hivi malaika kutoka mbinguni alishuka kumtia nguvu. Sasa haya maombi ya rufaa kazi yake nini? Kumteremsha malaika kwenye eneo ambalo Mungu anajua hiyo vita hawezi mwenyewe bila malaika. Kwa sababu kuna aina nyingine ya dhiki ambayo shetani anakuletea, ni malaika peke yake wanaweza wakashuka wakusaidia. Kama Yesu alisaidiwa na malaika, wewe ni nani? Petro alikuwa jela, ilibidi malaika ateremke kule ndani ya jela amtoe. Sizungumzii tu jela, nazungumzia utaona mtu akiwa ICU na akitoka ICU akiwa mzima. Utaona mwingine anaingia ICU na anafia ICU. Kwa sababu sio wengi ambao wanajua kwamba maombi ya rufaa yana uwezo wa kuingiza malaika mpaka ICU. Malaika wakafanya operation na madaktari, malaika wakafanya kazi na mawakili, malaika wakafanya kazi na vitu ambavyo kwa jinsi ya kawaida wewe ulikuwa ushashindwa. Sasa kwambie Ezekia alikuwa ashakufa. Biblia inasema tengeneza mambo yako kwa sababu utakufa. Biblia inasema aligeukia ukutani. Alipogeukia ukutani akaomba, akaomba, Biblia inasema akalia sana. Biblia inasema hivi, neno la Bwana likamjia Isaya kabla ya kutoka kwenye lango la kati. Rudi kamwambie Ezekia kiasi cha miaka 15 kimeongezewa. Sasa kwambie Isaya aliyekwenda mara ya kwanza alikuwa nabii. Isaya anarudi mara ya pili, arudi kama malaika. Sasa kwambie kwa sababu malaika wana uwezo wa kusikia neno. Sasa kwambie Mungu atasema kwamba unakufa, lakini utashangaa utakufa kwa sababu gani? Yuko malaika ambaye atapewa neno la Mungu kwa ajili ya uhai wako. Unabii sio mwisho. Neno la Mungu ndio mwisho. Amen. Kuna watu ambao mmepewa unabii wa kufa. Sasa kwambie nimekuja sasa hivi kukwambia hivi, hutakufa bali utaishi. Kuna malaika wa rufaa ambaye anaachiliwa hapo ulipo. Kuna malaika wa rufaa ambaye anaachiliwa hapo ulipo. Huo ukimwi utakuua, hiyo kansa itakuua, hiyo nimonia itakuua, huo ugonjwa utakuua, hayo mapepo yatakuua, hayo majini yatakuua. Yu wako malaika wa Mungu ambao wanaachiliwa sasa hivi. Sikia nikwambie katika ulimwengu wa roho, ni kweli nimeona 2024 mauti inakuja. Ni kweli nimeona 2024 sio mwaka wale ni kifo. Lakini Mungu ananiambia hivi, wale ambao wataomba asubuhi ya leo, malaika wa rufaa wanaachiliwa, malaika wa rufaa wanaachiliwa, malaika wa rufaa wanaachiliwa. Kama ambavyo Isaya mara ya kwanza alikwenda kama nabii, mara ya pili alirudi kama malaika wa rufaa.